Mara nyingi tumekuwa tukiona sehemu tofauti tofauti jijini Dar es Salaam kukiwepo na vijana ambao wanacheza mchezo wa kuendesha viatu vya matairi, and of course wengi wao wanakuwepo talented sana, lakini leo tukaona sio vibaya tumtafute Natasha Ali ambaye yeye ni malkia wa kuendesha viatu vya matairi, lakini pia kwa wakati mwingine ni coach. Uzuri ni kwamba kupitia talenti yake ya kuendesha viatu vya matairi ameamua kuona fursa, na kwa time hii tunavyozungumza anaendesha maisha yake akiwa kama mkufunzi wa kufundisha watu wa rika tofauti tofauti kuendesha viatu vya matairi. Huyu ni nani? Alikuwa inspired na kitu gani? Na mpaka sasa kuna changamoto ambazo anapitia akiwa kama mtoto wa kike kuendesha viatu vya matairi. Utaalamu wake tunataka tuone kwa siku ya leo. Karibu ndani ya exclusive interview. Mimi naitwa THAG Otiago Technenga na hii ni Mike360. Asante na karibu sana.
Mwenyewe kabisa kuendesha viatu vya matairi nchini Tanzania, Natasha Ali. Mimi ni skater lakini vile vile ni mkufunzi au coach wa kufundisha viatu vya matairi, kuendesha viatu vya matairi au roller skating.
Poa. Roller?
Skating.
Ndio, yani ndio walisia inavyoitwa.
Yes.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, ngoja nikupe maua yako. Hongera sana, unafanya kazi nzuri, ni talented. Unajua kuendesha viatu vya matairi ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunadhani watoto wa kiume ndio wanapaswa kufanya, lakini wewe ni mrembo, mtoto wa kike unafanya hichi kitu. How it started? Ilianzaje na kitu gani ambacho kimekuinspire?
Asante sana. Mimi kitu ambacho kilikuwa kimeniinspire kuendesha viatu vya matairi ni jirani yangu bwana, anaitwa Mariam, malkia mmoja hivi, naye anaendesha viatu vya matairi. Tulikuwa tunaishi wote nyumba moja, tumepanga nyumba moja, kwa hiyo aliniconvince, alinishawishi, nikashawishika, lakini vile vile community ya Kinondoni ambayo imenizunguka kwa sababu ndio watu ambao nilikuwa nafanya nao mazoezi kila siku. Nao ni miongoni mwa watu ambao walinifanya nivipende viatu vya matairi mpaka hivi leo. Yes.
Na tukiangalia kwa sisi ambao hatufahamu tunaona ni kitu ambacho kina ugumu. Unajua wewe kuteleza viatu vya matairi inakuwa changamoto, tunaona sometimes napita kwenye lami na nini. Ugumu upo kama ambavyo sisi tunaona.
Ugumu upo kwenye macho ya mtu, lakini tukija kwenye uhalisia kabisa, kwenye kujifunza ama kuendesha hivi viatu hakuna ugumu wowote. Labda tu changamoto utapata kidogo ule ugumu mwanzoni kidogo kwenye kujifunza, cause tunajua siku zote kitu chochote ukiwa unajifunza mwanzo kuna changamoto zake, lakini sio ngumu pia kama tunavyodhani. Ni mchezo mzuri, unakupa ujasiri, unapata confidence vizuri, na ni mchezo kama michezo mingine, yani kama mtu anayefanya swimming, anayekimbia, kwa sababu hii ni full body exercise. Tena hata mtu anayekimbia mwenyewe bado haingii hapa.
Ah?
I'm telling you haingii hapa. Yani Anayekimbia faida zake ni ndogo kuliko sisi.
Mtu anayekimbia?
Yani sisi faida zetu ni nyingi zaidi. At least mtu wa swimming, kwa sababu hii ni full body exercise, kila kiungo kinatumika. Hii ni sport, ni action sport. Kila kiungo kinatumika. Kwa hiyo unafanya mazoezi at the same time you're having fun. Hiyo tu ndio tofauti wa uzuri wa mchezo wetu sisi. Yes.
Kwa hiyo umesema kwamba mtu anayekimbia haingii kwa mtu ambaye anaendesha viatu vya matairi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tupe sababu.
Sababu hii inatengeneza pumzi vizuri zaidi, cha kwanza. Lakini vile vile kama nilivyosema, kila kiungo kinakuwa kinatumika. Maanake hata mtu anayetaka kupungua mwili, kupunguza mwili, kupunguza kilo, I mean, is it kupunguza mwili, kupunguza kilo za mwili?
Kupunguza kilo za mwili.
Yeah, kupunguza kilo za mwili. Hii ni mchezo the best katika kujifunza. Though mwanzoni anaweza kawa na woga, nilivyo hizi kilo nitaweza kusimama na hivyo viatu, but ni the best. Lakini vile ku maintain blood circulation, yeah, as action sports, yani kama tunavyojua faida za action sports zilivyo, because this is the among the action sport and the best one.
Unadhani mtu anaweza akatumia viatu vya matairi kama usafiri wake wa kawaida?
Inawezekana, ndio. Yeah, inawezekana kwa sababu tuna vijana ambao wanafanya hivyo. Kikubwa tu ni kuzingatia usalama. Ya usalama pale ambapo unaendesha unatakiwa uwe na protective gears na helmet, lakini vile vile usiendeshe upande wa barabara ambazo zinaingia magari na labda na bodaboda kwa ajili tu ya usalama wako mwenyewe. Yeah, lakini unaweza ukatumia pia kama usafiri.
Nimependa bana, umejiita queen. Malkia mwenye, nimependa sana, na kitu ambacho kimenifanya niamini naweza kusema kwamba ni msichana ambaye umeona fursa kupitia kipaji chako, yani unaendesha maisha yako kupitia kuendesha viatu vya matairi.
Hiyo nguvu imetoka wapi, Natasha? Kwa sababu unajua familia nyingi za Kitanzania tunaamini kwamba inabidi mtu usome, uwe daktari, uwe lawyer ndio uendeshe maisha yako.
Yeah. Hiyo nguvu naweza nikasema imetokea kupitia shauku ambayo ninayo ya huu mchezo, kwa sababu tunajitafuta, tumesoma ndio, tumefanya kazi zingine kweli, lakini katika kujitafuta, alhamdulillah, shauku yangu mimi ipo kwenye viatu vya matairi. Sio kwamba sifanyi michezo mingine, mimi naogelea pia, lakini shauku yangu zaidi imejikita katika viatu vya matairi. Lakini na hii ni kubwa katika ile kutafuta utambulisho. Kwa mimi naweza nikasema kwamba viatu vya matairi vimenipa utambulisho. Kwa hiyo leo ninaweza nikasimama proudly nikajitambulisha as a skater, yani kama mwanamichezo wa kuendesha viatu vya matairi, lakini kama coach wa kufundisha viatu vya matairi. Kwa hiyo utambulisho ndio faida nzuri ambayo nimeipata na ndio kitu ambacho kinanifanya niendelee, kinanisukuma, kwa sababu sio mimi peke yangu, wapo vijana wengi, yani wako vijana wengi nyuma yangu na ambao pia nimewakuta wamepata utambulisho kupitia hivi viatu vya matairi. Cause na wao wanafundisha, cause tuna coaches na uzuri tunafundisha mpaka mashuleni, tuna mashuleni tunafundisha private session. Yes.
Na kuna ugumu wowote uliupata mwanzoni kuingia kwenye huu mchezo, kuzingatia ni mtoto wa kike, labda kuna ugumu ama changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo?
Yes, ugumu upo, changamoto zipo, hazikosekani. Na changamoto kubwa ambayo mimi nakutana nayo na wenzangu pia wanakutana nayo ni miundombinu, kwa sababu hatuna miundombinu rafiki ya kuendeshea viatu, ya kutusupport kuendesha viatu. Kwa hiyo sisi kokote tunaendesha. Yaani hata hapa umeona tunakuta kuna carpet naendesha. Mkitukuta barabarani tunaendesha, lakini tunazingatia usalama. Yeah. Kwa changamoto ambayo tunaipata ni miundombinu, lakini vile vile support, kwa sababu mchezo una vitu vingi sana. Yaani una vitu vingi sana. Kuna mpaka mashindano ya duniani huko. Duniani kuna mashindano ya hivi viatu. Kwa hiyo naamini kwamba pale ambapo tutapata support, tutaweza kufikia mbali malengo yetu ya kimichezo. Sisi kama waendesha viatu vya matairi Tanzania, na mimi nikiwa miongoni mwa wawakilishi, naamini tutafika mbali sana, kwa sababu vijana wapo, vijana wana ndoto, vijana wanaweza, nia ipo, na wanafanya kila wanavyojitahidi kwa uwezo wao, wanafanya the best kwa nafasi zao, wanapush kwa nafasi zao. Kwa hiyo support ikipatikana, kwa sababu vipaji vipo, talent tunazo, mi naamini njia zinafunguka, zitafunguka.
Kama nilivyosema mwanzo, uliona fursa kwenye kipaji chako. Mpaka sasa hivi kuendesha viatu vya matairi kama coach imebadilisha maisha yako kwa asilimia ngapi, kiasi ambacho unaweza kusimama mbele za watu ukasema, unajua bwana, mimi hichi kitu nakiamini kwa sababu kimenibadilishia kitu moja mbili tatu?
Kuendesha viatu vya matairi, okay, anyway, kitu cha kwanza ni fursa, kwa sababu mwanzo nilikuwa naendesha mimi kama mimi, lakini vision ambayo nimeibeba ya viatu vya matairi imenifanya nifundishe pia kuwa coach, kwa sababu natamani nione vijana wengi wakiendesha, natamani nione watoto wengi, kwa sababu sisi tulikosa nafasi ya kujifunza tukiwa watoto. Kwa hiyo natamani nione watoto wengi, natamani tuwe na academy kubwa ambayo itafanya mchezo wetu uonekane wa thamani, vipaji vionekane. Yaani hiyo ni ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho ninachoweza kusema ni kwamba viatu vya matairi mimi binafsi imenipatia fursa, kwa sababu mimi ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ninapofundisha ni sehemu ya ajira, kwa sababu tunafundisha mashuleni pia, lakini vile vile imenipatia utambulisho, na utambulisho ni kitu kizuri zaidi. Tunajitafuta kwenye vitu vingi, lakini sometimes mtu unajikuta huna utambulisho. Ukisimama ujitambulishe wewe ni nani. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu imenipa utambulisho, ninaweza nikasimama na nikajitambulisha mimi ni nani.
Tuzo tumechukua pia nyingi nyingi.
Tuzo tumechukua, nina tuzo moja actually, sio kwamba ni nyingi, lakini nina imani nyingi zaidi zinakuja. Kwa hiyo maana nina imani katika juhudi, nidhamu, consistency, vyote vinawezekana. Na imani nyingi zinakuja. Actually nimeshinda kweli tuzo ya mwanamke the best kabisa mwanamke katika upande wa sekta ya michezo, na kupitia mimi ni mchezo wangu wa roller skating. Tulikuwa wengi, lakini kwa namna ambavyo tunainuana sisi huku kwenye upande wa viatu vya matairi na watu ambao wamenizunguka kwa support ambao ninaipata, basi naweza nikasema kwamba tumeweza kuchukua tuzo as the best woman in michezo, sekta ya michezo, yeah, sekta ya michezo kiujumla.
Kiujumla.
Kwa hiyo kulikuwa kuna wengine wanafanya michezo mingine, lakini ndio hivyo, watu wa viatu vya matairi tumechukua.
Kama itakuwa poa, unaweza ukashare na sisi kwamba tulikuwa tunazungumza off camera, ilibidi mwende mkashiriki mashindano ya
Tulibidi tukashiriki roll ball actually mwaka jana Disemba, Dubai World Cup.
Yaani World Cup, kombe la dunia.
World Cup, kombe la dunia, ambapo kuna nchi, yani nchi zaidi ya 20 zilikuwa zinashiriki. Yeah, lakini changamoto ambayo sisi iliyotufanya tusiende, tulikosa actually udhamini wa zile gharama ambazo tulikuwa tunatakiwa kuzicover kama maradhi, chakula, usafiri. Hizo ndizo zilizotukwamisha kwenda kushiriki, lakini vijana wapo, vijana wana uwezo, vijana wanaweza, wana jitihada. Yes.
Labda mtu anaweza akataka kufahamu sasa katika upande wa viatu vya matairi mpaka kushiriki World Cup kuna process zipi? Kwa sababu tunaona hapa labda kwa timu za mipira sijui anacheza michuano kadhaa ya kufuzu, afu akifuzu naenda huko. Vipi kwa upande wa viatu vya matairi process zinakuwaje?
Sisi tuna chama kabisa ambacho kinasimamia hivi viatu katika michezo yote ambayo tunacheza. Kwa hiyo process ni chama, as tunavyojua kwenye michezo, tukienda kwenye mpira wa miguu kuna TFF, lazima uthibitishiwe, right? Na sisi kwetu. Kwa hiyo mpaka mtu amekuja kuteuliwa kuwa kwenye timu ya taifa ya kutuwakilisha, meaning tayari amepita vigezo vyote vinavyohitajika kupita, uwezo wake ni top notch, the best. Yeah.
Uzuri hapa tupo na kocha, tunataka tufahamu kwa undani kidogo kuhusiana na hivi viatu. Ni kwamba uliniambia kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutembea na hivi viatu mbali mrefu akawa speed, alafu kuna mwingine anafanya tu freestyle. Unaweza kutuelezea vizuri?
Actually hivi viatu vina michezo mingi. So wewe unavyokuwa unafanya unakuwa unajijua uko the best kwenye kitu gani. Kuna kitu tunaita speed. Yaani kuna mwingine amebezea kwenye speed tu, yani mbio, na kuna mashindano special for that kwa ajili ya hiyo, na kuna viatu vyake pia special. Lakini kuna yule mwingine amebase kwenye dancing. Yeye anasema mimi najifunza just for dancing, swags, which is good pia. Vingi. Kuna mwingine anacheza na cones, slalom tunaita. Napita kwenye zile slaloms, yani zile mbwembwe za kupita cone. Kama uliniona pale nilikuwa nafanya zile slalom. Yes, kwa una sasa kuna yani na ina mashindano yake. Yani katika hizo category zote zina mashindano yake ambayo ni tofauti, different. Lakini tuna hii ambayo tunaita roll ball ambayo ndo sasa at least kwa nchini ndio kipo active sana. Na hata mwezi wa pili tuna ligi ambayo itafanyikia Dodoma. Yenyewe tunaicheza kama basketball, yani ni mjumuisho kama wa basketball, yani tuna viatu then tuna dribble mpira, alafu tunaicheza kama ina consist pia handball. Yeah, hii ndo ambayo currently tuko nayo na ligi tunaifanyia pale Dodoma mwezi wa pili siku ya Valentine.
Siku ya Valentine tumeweka.
Valentine.
Sasa na kwa huyu ambaye anaenda speed kwa kukadiria, kwa sababu kila mtu ana pumzi yake, lakini unadhani mtu anaweza akaenda kilomita ngapi kwa kutumia viatu vya matairi?
Mtu kwa kilomita inategemea na mazoezi ya mtu na pumzi ya mtu. Kwa hiyo the more unavyofanya mazoezi, the more unakuwa best. Yani kama mtu anayekimbia marathon. Yes. Kwa hiyo kilomita, wapo ambao wanaenda kilomita 50, kilomita 40, kilomita 80. Yani ni pumzi yako na mazoezi yako. Yes. Nidhamu yako na consistency yako, endurance yako. Kikubwa ni endurance wanasema. Is it inaitamkwa? Yeah, endurance.
Ambapo ni kama uvumilivu ama.
Yes.
Hivi tunaona vijana wengi sana sasa wa Kinondoni ambao wanaendesha viatu vya matairi wanakumbana na ile kasumba ya kudandia magari. Hivi ile ushakutana nayo binafsi kwa upande wako na ishakukuletea shida yoyote?
Sasa vijana ambao wanashika magari, ule sio mchezo.
Ule sio mchezo. Hamna mchezo sehemu umeandika lazima ukamate gari au nani. Au ni vijana wenyewe sasa ambayo kudhibiti ni wenyewe sasa waamue kama waache wakiona ni hatarishi hivyo, lakini ule sio mchezo, na hata sisi wenyewe huwa hatushauriani. Fanya mazoezi pembeni ya barabara, piga mwendo, lakini sio salama zaidi kushika magari kwa sababu pia ni hatari. Yes.
Eh bana, thanks for your time, nimefurahi sana. Tumepata madini ya kutosha. Kuna kitu gani ambacho nataka utuambie kuhusiana na viatu vya matairi?
Au kitu ambacho nataka niwaambie, okay, yes, usiogope kujaribu, uthubutu ndo kila kitu. Wewe njoo, jaribu, usiogope. Kuanguka kupo, sio kwamba hakupo, lakini kuanguka sio sababu ya wewe kutothubutu au kutokujaribu kitu kipya. Njoo ujaribu, alafu utakuja kuhadisia.
Coach, kwa upande wako upo kwenye category gani? Unafanya freestyle, race au ni kote?
Mi nafanya speed, though sio sana, but niko vizuri kwenye speed, freestyle kidogo, slalom kidogo, na bado naendelea kujifunza kwa sababu kujifunza hakuishi. Yani haimaanishi kwamba mimi nikiwa coach basi ni the best kwenye kila kitu, hapana. Still najifunza, najifunza pia kwa wenzangu, najifunza kwa makocha wenzangu, kujifunza kuishi.
Ni mchezo ambao unaenda na umri? Yaani kama wewe hapo ulivyo, kuna umri utafika utaacha?
Hapana, huu ni mchezo ambao umri, yani haiangalii umri. Mimi na hadi wazee nawafundisha hapa.
Kabisa. Yaani wazee wanaendesha viatu vya matairi.
Mimi na hata wazee. Tembelea page yangu ya Skate with Tasha Instagram, utaona kuna mzee nimempost yuko anaendesha. Ila tu ni vizuri zaidi ukianza ukiwa mtoto, kwa sababu hata viungo vinakuwa still viko active, lakini vile vile hata akili inakuwa haina mambo mengi sana. Yes, ni vizuri ukianza mtoto, lakini haimaanishi kwamba kama hujaanza ukiwa mtoto utashindwa, kwa sababu hata mimi nimeanza ukubwani, sijaanza utotoni. Kwa hiyo issue sio umeanza ukiwa mtoto au ukiwa mkubwa. Achana naye.
Sasa hivi ni sahihi kwa mtu, kwa sababu sasa ni malkia na naamini kabisa kuna watu wanakutazama wewe kama role model, unajua. Inawezekana kwa mtu kuendesha maisha kupitia kipaji chake na akajipatia riziki tu kama ilivyo kawaida, kama ambavyo wewe umetumia fursa kwenye kuendesha viatu vya matairi.
Inawezekana, siwezi kusema haiwezekani. Kwa hiyo kikubwa ni mtu unaangalia tu kwenye zile hobby ambazo unazifanya, talent ambazo uko nazo, skills ambazo uko nazo. Humo ndo mtu humo utajipata tu kwako ni kitu gani. Kwa maana yake sisi tumeamua kwamba viatu vya matairi hatutaki tu tuifanye kama hobby. Tunataka sasa iwe kama fursa pia. Yes, kwa sababu maisha lazima yaende. Tuna bili za kulipa. Lazima tuifanye kama fursa. Hobby peke yake haitoshi. Kwa hiyo tumeamua zile hii hobby yetu tuifanye iwe fursa.
Na nimeona pale uko unaongea na mtu natoboa siri, anapiga sana kazi. Nimesikia kwamba siku nzima unatumia kwenye viatu, yani kuendesha.
Mimi ni skate for living. Skate for living. Kwa hiyo ninakuwa na madarasa. Ninafundisha kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili ndo nakuwa napumzika. Yes, kwa hiyo kuna ratiba za Jumatatu mpaka Jumamosi.
Kitu gani ambacho nadhani serikali yetu ya Tanzania inaweza ikakifanya katika kuinua mchezo mzima wa kuendesha viatu vya matairi?
Kitu ambacho serikali yetu inaweza ikatufanyia, mimi cha kwanza napenda niwaambie kwamba hii ni talent kama talents zingine, ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo kama nilivyosema, vijana wana uwezo, wana vipaji. Tuna vipaji, tuna uwezo, nisijitoe na mimi nina uwezo. Kwa hiyo kitu ambacho ninachoweza kusema, watuamini, watupe nafasi, alafu sisi tutaonesha uwezo wetu. Alafu sasa hiyo tuachie wewe waamue watubebe au watuache, lakini watupe kwanza nafasi. Sisi tuoneshe tu uwezo. Tukionesha afu wengine watamalizia wao.
Kwa upande wenu viatu vipoje? Ni gharama sana eh? Pengine labda unajua kuna mtu anaweza kaa anatamani lakini anahisi labda viatu vinaweza kuwa gharama na nini.
Sio gharama kiasi hiko. Kama tunajua kama vitu vingine maduka yako mengi, wewe unaangalia tu sehemu ambayo unaweza ukaona uka affordable. Ya bidhaa zozote tu, sio viatu tu. Kupatikana vinapatikana. Vinapatikana kabisa. Yeah. Wewe mwenyewe unaangalia tu ni wapi ambapo unaona huko unaweza uka affordable kupurchase, una purchase.
Na ni mtoto kuanzia miaka mingapi anaruhusiwa kuanza kutrain?
2.5.
Mtoto?
2.5.
Kabisa.
Kabisa.
So kama inakuwa ni hatari zaidi.
Hapana.
Kwa sababu gani ameanzia miwili labda?
Kwa sababu 2.5 tayari mtoto yuko active. Yeah.
Yuko active, anatembea vizuri. So the moment tu mtoto akili yuko active. Yeah, kuepusha mtoto kuwa addicted na cartoons, kuwa addicted na TV, kuwa addicted na simu. Kwa unamleta cause this is an action sport, akili inakuwa brighter. Anajifunza kutokuwa muoga mapema, anajifunza kuwa confidence mapema, anajifunza nidhamu mapema. Kwa hiyo ni vizuri kumwandaa mtoto akiwa mdogo.
Lakini kuna watoto ambao ushawahi kupokea wa miaka 2.5.
Wapo. Yes.
Na pengine labda mzazi anapokuwa anamleta mtoto wake hana uoga, ile mtoto wangu mbona kama mdogo na nini.
Uoga mwanzoni lazima uwepo, lakini progress ndio inaongea.
Thanks for your time bana.
Thank you too. Bye.